Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Tajiri kweli. Jina lina sadifu yaliyomo. Unajua unapoitwa boss kidogo unatakiwa usadifu yaliyomo. Sio unaitwa boss alafu haufananii, eh? Kwa hiyo kidogo unapoitwa boss
Sasa hivi pia ni swaga za watu wa mtaani. Wa boss vipi?
hamna, yani lazima ya wale tu niambia tajiri yani, lakini unajua mshikaji yuko vibaya unga. Kwa hiyo uitwa kama Zari kujiita boss lady, halafu kajulikana kabisa kama unavyojulikana Zari, lazima kidogo uwe na vitu ambavyo kwa vinakuonyesha wewe ni boss. Uonyeshe maisha fani ya uboss kama jitaka Lick the boss, yani kweli mshikaji huyu ni boss, ni boss, wana pesa. Zari the Boss Lady anaendelea kuonyesha jinsi yeye alivyojaliwa, yuko vizuri kila engo, smart, anaendesha miradi, ana makampuni. Zari yuko vizuri, msimchukulie poa huyu dada, msimchukulie poa sana. Dada
Zari pia ni moja kati ya watu ambao wako kwenye miongoni mwa watu wasiopenda marafiki wa kike.
Zari mbona hamna, Zari anaweza kataa, anao wengi sana, sema aliwapunguza.
Ah, yeah, na wetu.
Kuna kipindi akasema kwamba kuna yule alikuja kumnafikia si nini nini, si ili upate si nini content unakuja kunidadisi mimi ili uweze kupata kitu cha kuongelea kwenye ka media kako, si ni akampunguza, na baadaye tena akawa ameunfollow baadhi ya watu, lakini akasema kwamba sio kama ni unfollow kwa sababu eti siwaelewi vitu kama vile, lakini tunaamua kupunguza baadhi ya watu, lakini mimi bado niko vile vile.
Ah, sawa sawa.
Watu ambao wana namba yangu tuna chat kama kawaida, tunabonga, tuna nini, wanaona status zangu, na mimi naona za kwao, tuna share ideas tofauti tofauti. Ana marafiki wengi sana wa kike Zari, ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuonekana kuwa karibu na marafiki. Zari the Boss Lady.
Okay. Kwa hiyo yeye tuseme tu labda wengi wanawake ni wale wanafiki wa kumwonea wivu eti.
Wale ambao mahaters, lakini kwa anaamua kuchagua kwa sababu unafiki wako ulionao, akisha kugundua kwamba hapa wewe ni hater, anakupunguza kwenye list yake, anabaki na watu ambao kidogo tunaweza kufika nao mpaka nchi ya ahadi.
Yeah. So hapa bwana Zari the Boss Lady ame post hapa video ambayo inaonekana leo alikuwa ametembelea branch moja ya chuo chake.
Okay.
Hii ni Durban branch huko South Africa.
Sawa.
Huko South Africa, na alivyofika anapokelewa kama mheshimiwa
Da, hatari sana.
Don Tajiri, Don Mahela.
Ni mkubwa Zari. Kwa hiyo Zari naona anapokelewa mpaka anafunguliwa na mlango.
Yeah.
Kwamba huwezi kufungua mlango.
Yaani nyie Mungu mnaweza mkamchukulia kizembe, lakini kule ni hatari, boss kama boss.
Lakini
So anafunguliwa mlango na nini, alafu huyu security Maana yuko serious.
itakuwa ni ya mlinzi. Watu mwondoko wake. Alafu anafunga mlango wake. Alafu anamsindikiza boss.
Yuko serious. Cheki kuna wahuni huko alikuwa anamcheki tu, wako ndio boss.
Huyo alikuwa anachukua video nani? Sio kama ni wa mchongo huyu bodyguard.
Naona bodyguard hapa alimgeukia akamcheki sijui nini. Hebu tuangalie jamani hiyo video hapo.
Remember my duty finishes with you. And then you leave it.
Hi there. How are you? Yeah, we went to a nice club. Pushing the windows. Come see. This is the beauty of this branch. Look at that. Zoom it in. Right at the sea, the ocean.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona alafu akaja akasema kwamba Durban Branch Computer Lab. Anasema kwamba the beauty ya hii Durban Branch ni kwamba ukiwa kwa juu unaona mandhari yote, bahari na nini.
Baharini nini?
Yeah.
Sawa sawa. Kwa
Mji unauona vizuri kule juu.
sawa.
Una enjoy maisha.
Anasema kwamba the beauty of this branch is, ukiwa katika juu kule unaweza ukacheck the beauty of the city.
Okay?
Hatari sana.
Kwa ni Zari the Boss Lady. Mimi bado nipo kwa bodyguard. Unajua Zari, huyo bodyguard wa mchongo. Kwa sababu gani? Unajua mtu ambaye anafunguliwa gari kwanza, kwa mimi ambaye nimekaa kidogo, nimekaa naangalia watu wakubwa.
We, huyu bodyguard wake.
Unajua kumuona?
Yaani huyu sio bodyguard, huyu ni mlinzi wa, nadhani huyu ni mtu ambaye anahusika na reception ya ile Durban branch.
Sasa mapokezi tena unaenda kufungulia watu, huyo ni mlinzi security huyo. Kwa mapokezi kwa mazoea yangu mimi ambayo nimeshakaa, Zari mara nyingi yuko peke yake kwenye gari, ana drive mwenyewe, anaenda ni nini nini, hanaga, hatujawahi kumuona akiwa na bodyguard, tofauti na akijaga Bongo, Monde nampa kikosi, mlindeni huyu, mpelekeni wapi? Huyo bodyguard ni wa mchongo wa Zari. Zari sio mazoea yake kufikia mpaka hatua kufunguliwa mlango. Kwa sababu mtu ambaye ashazoea kufunguliwa mlango ni mtu ambaye kila siku yupo na mlinzi kama maraisi, wakina Mondi tunaonaga hapa inaona hivyo, anakuta anafunguliwa kwa sababu bodyguard anakuwa pale, bap, anafungua mlango, rais anatoka. Zari unaona sasa hapa mtu ameenda kankanka. Kuna mtu anachukua video.
Ya, hapo kale ka video sasa maana yake ni nini?
Anachukua video. Ni nini? Alafu anakuja anafungua pap.
Kwa sababu inavyoonekana hapa sipo ambapo waga anaendaga daile.
Anaenda kila siku yeye.
Hapa ni branch nyingine ameenda kama kuitembelea na kukagua na nini na kila kitu.
Ameenda kuitembelea. Kwa hiyo bosi huyu huenda labda kama ni heshima kwamba labda kwamba leo ila chukueni ka video, hakikisha ule karibu, chukua video ende duniani.
Si ndio? Bosi leo anakuja.
Kwa hiyo kuwa makini sana, anaposhuka tu atakuja mlinzi.
Kwa sababu ni kama vile anasema, ehe, kwa video iko tayari? Ndio, fungua mlango.
Yuko tayari? Fungua mlango, binti anakuja anarudisha mlango, anamfuata Zari kwa nyuma, Zari anafanya anajifanya kwa bize bize. Mchongo hizi siku hizi mpaka kuna degree za michongo, walinzi wa mchongo. Yaani mmechonga tu manyani aje na kasa. Mimi Zari namuelewa sana, lakini kwenye hii swala kidogo mimi nimeshake. Nikaona mlinzi bodyguard wa mchongo huyu.
Yaani huyu yeye ni mlinzi wa pale.
Si ndio hivyo sasa.
Alafu huyu ni bosi amekuja.
Si nikapewa sasa maelekezo kwamba wewe chukua video. Mlinzi njoo ufungue gari. Zari akiwa bado kwenye ndinga, ikachukua video kwanza, afu ndo akaja Zari akatoka. Kawaida, lakini pesa ipo na kuruhusu hata pia kuwa na bodyguard, lakini kwa sababu pia kulindwa, Alikiba anasema kama mimi siwezi kulindwa na mabodyguard kwa sababu namwamini Mwenyezi Mungu.
Yaani huyu sio bodyguard wa Zari. Mimi
Mimi sijasema kama ni bodyguard wa Zari.
sawa.
Nimesema kwamba japokuwa unaweza hata kuwa na bodyguard, ila unaamua tu kuishi hivyo hivyo kwa sababu unamwamini Mwenyezi Mungu. Kama kina Alikiba anavyosema kwamba kuwa na mabodyguard, unaweza kuwa na bodyguard lakini mkatekwa na mkauawa, ila tu Mwenyezi Mungu ndo akiamua kukuepusha na mauti ndio yeye pekee anaweza, lakini wewe huwezi kuzuia eti kwa sababu tuna mabodyguard. Ni kitu ambacho hakiwezekani, though inawezekana.
Anasemaga nani huyu sijui Michael Jackson, nani, no, Michael Jackson.
Okay.
Nasikia alikuwa anaparangana kuzuia kifo.
Lakini huwezi. Yaani time ikifika, wakati ukifika hamna namna. Mauti atakukuta sehemu yoyote ulipo hivyo. Hata upambane vipi, mimi nataka nikishinde kifo, huwezi kushinda kifo. Huwezi, hakuna ni Yesu tu ndo alishashinda mauti. Mpaka leo hii hakuna mitume, hakuna nini tofauti na Yesu. Alishinda mauti peke yake. Alifariki, akafufuka kutoka wafu, akashinda kifo, maana yake alishinda kifo. Tunaamini hivyo kwa imani. Kwa hiyo yeye pekee. Kwa hiyo hata wewe mwanadamu ukisema upambane mimi nitashinda, hapana, mauti haiwezi akashindwa. Mwenyezi Mungu akishaamua, kila mtu anasema kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kwa lazima tu yani, hatupambaneje. No matter what, lazima ufe.
Wahuni wote? Harmonize.
Wale watu tunamjua Mungu. Nakwambia wahuni hatumjui Mungu. Kawaida.
Wahuni wote tunamjua wote ni mbinguni.
Tunavuta, tunakunywa, lakini wahuni wote tukutane Galilaya. Sawa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.